Yamekuwepo matukio mengi na taarifa nyingi za wananchi kujinyonga, lakini ukiona wananchi wengi wanajinyonga, aidha wana msongo wa mawazo, lakini tafiti nyingi zinaonyesha watu wengi wanajinyonga wakati ule ambapo tunauza mazao yetu. Tukishalima tukavuna, wababa wengi wamekoswa uaminifu kwenye familia zao, hasa pale ambapo familia zinawaamini, zinawapa wazee waende wauze mazao. Wakishauza yale mazao, baada ya kuja kutumia zile pesa na familia zao, unakuta wenyewe wanaenda kutapanya zile pesa. Wanaporudi nyumbani kuulizwa na familia pesa zimetumikaje, mzee anakoswa jibu, anaamua kujinyonga kwa kisingizio cha kwamba wivu wa mapenzi. Sio wivu wa mapenzi, ni kwamba wanashindwa kutunza amana ile ambayo ilizalishwa na familia. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii niwaombe na niwatake wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wale wenye tabia kama hizo waachane na tabia hizo, kwa sababu ni tabia ambazo kwanza zinavunja utu wa mwanadamu, lakini ni kudhalilisha nafsi yako. Lakini jambo la tatu ambalo nitaka nizungumze na nyinyi, hiki ni kipindi ambacho ni mwisho wa mwaka. Watu wengi walisafiri kuja mikoani na wengi walikuja hapa mkoani kwetu. Sasa hivi wanarudi majumbani mwao kwa ajili ya kuanza mwaka mpya na familia zao. Niwaombe wale wote watakaokuwa wanasafiri kurudi walikotoka au kurudi mkoani kwetu wazingatie sheria za usalama barabarani. Wengi wetu kipindi hiki cha mvua unakuta miundombinu mingi imeharibika, lakini hii sio tu kwa wale wenye magari binafsi na vyombo binafsi. Nitoe wito kwa madereva wote wa magari ya serikali, kwa sababu wao walio wengi pindi wanapokuwa wanasimamishwa na trafiki wetu barabarani wanakuwa hawasimami. Niwatake wanaposimamishwa na matrafiki wasimame, kwa sababu hajui nini anachotaka kuambiwa. Lakini hata wao wanapokuwa wanaendesha vile vyombo vya moto, sio kwamba wako juu ya sheria, wazingatie sheria zote za barabarani. Kwenye vivuko kama timu taa zinawaruhusu kupita wapite, lakini kama zimewazuia basi wasimame na wasivuke. Lakini kwa upande wa waendesha pikipiki na bajaji, wengi wao wanaingia barabarani bila kufuata sheria. Wengi hawazingatii sheria, wengi hawavai helmet, hata abiria wao wengi unakuta wanabeba mishikaki. Nitoe wito kwa askari wetu watakaokuwa barabarani kuimarisha usalama wao, lakini wito kwao wenyewe bodaboda na wenye bajaji ni waombe sana waendeshe vyombo vyao vya moto kwa kuzingatia sheria.